Mimi nataka kukuambia hivi, Your Excellency, whatever you do, do it for the Lord. Mungu atakupigania. Yule amefunga macho, Mungu atamfungua. Yule amefanya roho yake iwe ngumu, hataki kusikia, kuona, Mungu ataongea na yeye. Keep holding on to the Lord because hii kazi yetu ni ngumu. Hata mimi saa zingine naambiangu hakuna kitu nimefanya. Hata unajua huku naitwa Karinda juu ya kuvaa hizi torinda. Kuna wakati nilikuwa naambiwa ati kameraruka. Sasa nikawaambia haiwezi kosa kuraruka kwa sababu niko kila mahali nikifanya kazi, na hao wamama wakaniambia nisijali, ikiraruka wako na shindano na uzi ya kufunga hiyo imeraruka, ndio tuendelee mbele. So Your Excellency, I want to tell you this. There's a lot of pressure politically. Na mimi nimeambia watu wangu na nitarudia siku ya leo. Every government ambayo inachaguliwa, inachaguliwa kukaa miaka 5, alafu tunarudi kwa uwanja tena, tunaomba kura tena. Miaka iliyopita 5 tulipoteza juu wengi wetu viongozi wa Embu tulitoka kwa serikali. Tukapitwa na development, zikatupita kama tumeng'ethia. Na sasa Your Excellency, kuna watu wananiambia tena tufanye kosa hilo tena, ati tutoke kwa serikali, ati tuende tukapigane nje, tupoteze miaka ingine 5. Andu akwa mwina mogu niguo murenda uma rĩu na twĩ kanitha rĩa Ngai mbĩra itu uma, niambieni tu kweli, mnataka hii mambo tuendelee tushikane na Mheshimiwa President ama tuanze vita ambayo haitusaidii? Tuendelee na Mheshimiwa William Ruto? Mnataka mimi nikae hapo ndave gutava maendeleo maembu? Sasa niwaulize, kwa sasa nikitaka lami, Mheshimiwa Karemba akitaka lami, Mheshimiwa Muriuki akitaka lami, Double N Mondigito naga, tutapata kwa nani? Baba yetu ni nani? Na sasa juu mimi ni mama yenu, nimwirite maita mengi uria waige igoti kwanyu kwe keo. Sasa baba yetu si, na mimi sijapiga makelele nikasema natoka. Sijasema baba yetu atusikizi. Sijasema baba yetu alitufungia mlango tukalala nje tukanyeshewa. Mimi nikienda kwake ananiambia unataka nini Karinda? Tiki. Iga nyingine tiki. Ga nyingine tiki. Ga nyingine tiki. Rumuke na mbera nyume ndieko. Mnataka nitoke, hizo vitu zote zitatoka wapi?
Kwa hivyo tusidanganyike kama Wakenya. Mnajua kitu kinaitwa artificial intelligence, AI. Na mimi nazungumza haya kwa sababu nataka wale wanapenda mtandao muelewe. Wanachukua yule mtu ambaye anabeba bunduki hapa, wanaweka artificial voice ya artificial intelligence, ati huyo mtu anaongeza Kiingereza kisanifu nini. My friend, it's artificial intelligence. Yeye hazungumzi, they don't converse in English, they converse in French. But conveniently, wanamweka kwamba anatoa story in very fluent English. It is artificial intelligence. Kuhadaa vijana wetu wafikiri kwamba hapo ndio kuna uongozi. Hakuna uongozi pale. Hiyo ni military government. It is a military government. It is not a civilian government. A civilian government mtapata nafasi 2027 to make a decision in a civilian government. Kwa hivyo tuheshimu sana haya mambo ya demokrasia ili tusijaribu kuyatupa kule nje. Na hatukatai watu kuzungumza, Wanaweza zungumza, umepewa nafasi, wanazungumza, wanatusi watu. But let me tell you, hakuna taifa lingine katika bara la Afrika ambalo lina demokrasia kama hii yetu. Wale wajanja si walijaribu wanasiasa wengine hapa, wakajaribu kwenda kwa nchi jirani, nini ilifanyika? Hawakutoka kwa airport, wakarudishwa. Lakini hapa mtu anazungumza, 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 anaenda nyumbani. There is a lot of democracy here. Tusifikiri ni mchezo. Let us not throw it out of the window. Let us respect and consolidate the democracy here, but let us also respect each other. Tuheshimiane. Kwani kuna nini? Kwa hivyo mimi nawaambia hapa, kila mara mnasema tupatie mwelekeo, give us direction, give us direction. I gave you direction before the election of 2022. Wengine mkafikiri I was giving you the wrong direction. I was right and a number were wrong. Today I'm reminding you here, mark my word, that in 2027, William Ruto is going to succeed through the ballot for his second term. I'm telling you, our people, the people here, listen to the message I'm giving you. It is going to happen. Mheshimiwa Rais anataka kujenga taifa letu. Kule Uingereza pahali alituongoza juzi, anataka abadilishe the transport network ya Nairobi. Wahakikishe kwamba railway city ama reli ya Nairobi inakuwa ya maarufu zaidi, ili transport katika city yetu ya Nairobi iwe improved, iwe more convenient, more affordable for the population that is growing, reaching 7 million in Nairobi. Kule Uchina amezungumza, anataka hii barabara kutoka Nairobi, Nakuru, Mau Summit ipite hapa ikielekea Malaba, iwe dual carriageway. Na serikali ya Uchina wamekubali watashirikiana na sisi hiyo barabara ifanyike. Yeye anataka SGR itoke kule Naivasha ifike kwa boda ya Malaba. Unajua ukiwa hapa Eldoret, kusema ukweli, from here to Kampala is perhaps the same distance from here to Nairobi, perhaps even nearer. Mimi najua for sure nikiwa Kakamega it is nearer to go to Kampala than to go to Nairobi. Lakini ukiona mambo ya kiuchumi, biashara, wakifanya biashara, sisi ambao tunapakana na Uganda na nini, we need to benefit more from cross-border trade, biashara yetu na Uganda katika eneo hii, na itafanyika kama barabara zetu na reli zetu zimeingia kule. Unajua watu wengine wanafikiri ati wale viongozi wanaonyesha kwa mtandao ati wameweka bunduki hapa, wamekaa na barakoa. Mimi huona kwa mtandao ati wanafikiri ati huo ndio uongozi. My friends, let me tell you, when somebody has got a gun on his waist na ingine aweke kwa meza, you cannot argue with that person. Kwa hivyo mimi najaribu kuambia kwamba zile serikali ambazo ni military governments, serikali za majeshi, serikali ambazo zimeingia kwa njia ya kupindua serikali, sio kupitia kwa ballot. Don't be cheated. A civilian government elected by the people is better than any military government.
Hata ikiwa unajua watu wengine wanafikiri ati wale viongozi wanaonyesha kwa mtandao ati wameweka bunduki hapa, wamekaa na barakoa. Mimi huona kwa mtandao ati wanafikiri ati huo ndio uongozi. My friends, let me tell you, when somebody has got a gun on his waist na ingine aweke kwa meza, you cannot argue with that person. Kwa hivyo mimi najaribu kuambia kwamba zile serikali ambazo ni military governments, serikali za majeshi, serikali ambazo zimeingia kwa njia ya kupindua serikali, sio kupitia kwa ballot. Don't be cheated. A civilian government elected by the people is better than any military government. Hata ikiwa ina dosari, a civilian government is better any day. Serikali ya raia ni afadhali kushinda serikali yoyote ambayo inaongozwa na mtu ambaye ameweka bunduki hapa. Mimi nataka niwaambie, Cheruiyot amenena hapa, Alado amenena, najua wajumbe wengine walinena. Mimi nilisimama wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa akitafuta kura, tukaenda kule Bomas, tukapanga earthquake, nikaonyesha watu wetu barabara. When you did not expect it, watu walikuwa wameogopa, wamefikiri kwamba Ruto hajui pahali anaenda. Mimi na wenzetu wengine, naona hapa Charles Werengai tulikuwa na yeye, tukasema the country has shifted, tusimame na William Samoei Ruto. Earthquake. William Ruto alishinda ama hakushinda? Mbona mnasema kwa sauti ndogo? Alishinda? Alishinda? Sasa mimi nataka niwaambie tena, kwa sababu nilisema hivyo hapo awali, nataka nimwambie kwamba 2027 William Ruto atashinda awamu yake ya pili. Unajua watu wengine wanafikiri ati wale viongozi wanaonyesha kwa mtandao ati wameweka bunduki hapa, wamekaa na barakoa. Mimi huona kwa mtandao ati wanafikiri ati huo ndio uongozi. My friends, let me tell you, when somebody has got a gun on his waist na ingine aweke kwa meza, you cannot argue with that person. Kwa hivyo mimi najaribu kuambia kwamba zile serikali ambazo ni military governments, serikali za majeshi, serikali ambazo zimeingia kwa njia ya kupindua serikali, sio kupitia kwa ballot. Don't be cheated. A civilian government elected by the people is better than any military government. Hata ikiwa ina dosari, a civilian government is better any day. Serikali ya raia ni afadhali kushinda serikali yoyote ambayo inaongozwa na mtu ambaye ameweka bunduki hapa. Mimi nataka niwaambie, Cheruiyot amenena hapa, Alado amenena, najua wajumbe wengine walinena. Mimi nilisimama Wakati Mheshimiwa William Ruto alikuwa akitafuta kura, tukaenda kule Bomas, tukapanga earthquake, nikaonyesha watu wetu barabara. When you did not expect it, watu walikuwa wameogopa, wamefikiri kwamba Ruto hajui pahali anaenda. Mimi na wenzetu wengine, naona hapa Charles Werenga tulikuwa na yeye, tukasema the country has shifted, tusimame na William Samoei Ruto. Earthquake. William Ruto alishinda ama hakushinda? Mbona mnasema kwa sauti ndogo? Alishinda? Alishinda? Sasa mimi nataka niwaambie tena, kwa sababu nilisema hivyo hapo awali. Nataka nimwambie kwamba 2027 William Ruto atashinda awamu yake ya pili. Kwa hivyo tusidanganyike kama Wakenya. Mnajua kitu kinaitwa artificial intelligence, AI. Na mimi nazungumza haya kwa sababu nataka wale wanapenda mtandao muelewe. Wanachukua yule mtu ambaye anabeba bunduki hapa, wanaweka artificial voice ya artificial intelligence, ati huyo mtu anaongeza Kiingereza kisanifu nini. My friend, it's artificial intelligence. Yeye hazungumzi, they don't converse in English, they converse in French. But conveniently, wanamuweka kwamba anatoa story in very fluent English. It is artificial intelligence. Kuhadaa vijana wetu wafikiri kwamba hapo ndio kuna uongozi. Hakuna uongozi pale. Hiyo ni military government. It is a military government. It is not a civilian government. A civilian government mtapata nafasi 2027 to make a decision in a civilian government. Kwa hivyo tuheshimu sana haya mambo ya demokrasia ili tusijaribu kuyatupa kule nje. Na hatukatai watu kuzungumza. Wanaweza zungumza, umepewa nafasi, wanazungumza, wanatusi watu. But let me tell you, hakuna taifa lingine katika bara la Afrika ambalo lina demokrasia kama hii yetu. Wale wajanja si walijaribu wanasiasa wengine hapa, wakajaribu kwenda kwa nchi jirani, nini ilifanyika? Hawakutoka kwa airport, wakarudishwa. Lakini hapa mtu anazungumza, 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 anaenda nyumbani. There is a lot of democracy here. Tusifikiri ni mchezo. Let us not throw it out of the window. Let us respect and consolidate the democracy here, but let us also respect each other. Tuheshimiane. Kwani kuna nini? Kwa hivyo mimi nawaambia hapa, kila mara mnasema tupatie mwelekeo, give us direction, give us direction. I gave you direction before the election of 2022. Wengine mkafikiri I was giving you the wrong direction. I was right and a number were wrong. Today I'm reminding you here, mark my word, that in 2027, William Ruto is going to succeed through the ballot for his second term. I'm telling you, our people, the people here, listen to the message I'm giving you. It is going to happen. Mheshimiwa Rais anataka kujenga taifa letu. Kule Uingereza pahali alituongoza juzi, anataka abadilishe the transport network ya Nairobi.
Wahakikishe kwamba Railway City ama reli ya Nairobi inakuwa ya maarufu zaidi, ili transport katika city yetu ya Nairobi iwe improved, iwe more convenient, more affordable for the population that is growing, reaching 7 million in Nairobi. Kule Uchina amezungumza, anataka hii barabara kutoka Nairobi, Nakuru, Mau Summit ipite hapa ikielekea Malaba, iwe dual carriageway. Na serikali ya Uchina wamekubali watashirikiana na sisi hiyo barabara ifanyike. Yeye anataka SGR itoke kule Naivasha ifike kwa boda ya Malaba. Unajua ukiwa hapa Eldoret, kusema ukweli, from here to Kampala is perhaps the same distance from here to Nairobi, perhaps even nearer. Mimi najua for sure nikiwa Kakamega it is nearer to go to Kampala than to go to Nairobi. Lakini ukiona mambo ya kiuchumi, biashara, wakifanya biashara, sisi ambao tunapakana na Uganda na nini, we need to benefit more from cross-border trade, biashara yetu na Uganda katika eneo hii, na itafanyika kama barabara zetu na reli zetu zimeingia kule. Unajua watu wengine wanafikiri ati wale viongozi wanaonyeshwa kwa mtandao ati wameweka bunduki hapa, wamekaa na barakoa. Mimi huona kwa mtandao ati wanafikiri ati huo ndio uongozi. My friends, let me tell you, when somebody has got a gun on his waist na ingine aweke kwa meza, you cannot argue with that person. Kwa hivyo mimi najaribu kuambia kwamba zile serikali ambazo ni military governments, serikali za majeshi, serikali ambazo zimeingia kwa njia ya kupindua serikali, sio kupitia kwa ballot. Don't be cheated. A civilian government elected by the people is better than any military government. Hata ikiwa.